Moyo mmoja na ridhaa yangu, nimeamua kwa makusudi kutetea tena nyumbani kwetu kisiwani Pemba, katika jimbo hili ambalo niligombea kwa tiketi ya Chama cha Wananchi CUF. Sasa nataka kupeperusha bendera hii kama chama kitanipa ridhaa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaahidi watu wa Chake Chake, niwaahidi watu wa Pemba, niwaahidi wa Zanzibar na niwaahidi wa Tanzania, na nikiahidi chama changu nitahakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda ndani ya jimbo la Chake Chake pindipo akinipa ridhaa ya kugombea, tena ushindi wa kishindo kuliko ushindi wowote uliowahi kutokea katika majimbo yote ya nchi hii.
Labda mheshimiwa, unataka kutumia formula gani ambayo itaweza kukuwezesha kushinda, wakati tokea kuanza kwa mfumo wa vyama vingi tumekuwa tukishuhudia kwamba upinzani ndio unashinda hapa katika
Kwanza nataka nikuambie siasa zimebadilika na watu wamebadilika. Sasa siasa inayoenda ni siasa ya vijana. Kama ulivyotangulia kusema kwamba mimi ni kijana na vijana ni wetu, na wapiga kura 70% ni vijana. Kwa hiyo wakati nasema hivi naamini kwamba naungwa mkono na vijana, lakini naungwa mkono na wazee. Na ndio maana nikakwambia kwamba tutashinda kwa ushindi wa kishindo. Vijana wanatuunga mkono na vijana wamechoka kuambiwa maneno haya na yale ya huku kila siku. Wamechoka kabisa kwamba leo tunaapishwa, leo tutapata, leo tuingie barabarani, leo tufanye nini. Wameshachoka. Miaka 25 ni miaka ya mtu. Nusu robo karne ni miaka ya mtu. Kwa hiyo miaka ya mtu, mtu anatoka mtoto mpaka amekuwa kijana wa miaka 25, still anasikia story ndio ile ile. Kwa hiyo wamechoka wao. Na wao wenyewe wakiamua kutaka kufanya hicho wanaambiwa no, msifanye. Lakini huyo huyo anayewaambia pia ana maslahi naye. Ana maslahi ya nchi hiyo, anapata maslahi yote, lakini vijana wanaendelea kuwa hawana shughuli yoyote ya kufanya. Kwa hiyo vijana wenyewe wameamua kukiunga Chama cha Mapinduzi mkono. Nataka niseme kwamba kama mtaenda kufanya utafiti ndani ya vijana kwenye vikundi vya vijana, katika vijana 10 basi vijana 8 wanaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kinachotokea kwa Pemba ni watu wanaogopana kwa sababu ya siasa zilizojengwa za chuki na uhasama. Ni lazima wachache tujitoe muhanga. Vijana tujitoe muhanga ili wengine tuwaonyeshe njia wapi tunataka tufike katika nchi yetu na kisiwa chetu cha Pemba.